Jua kabisa akirudi nyumbani kwao hakuna tena ndoa.
Unafahamu jinsi gani naumia ndani ya moyo wangu, unajua wewe?
Surya mume wangu kabadilika sana.
Hivyo unamaanisha unachokiongea au unanitania?
Mapenzi ya kweli hayahitaji kuzoeana.
Kuna wanaume wengine visilani, anaweza akanikataza mimi kuja kukuona.
Yaani baada ya kukimbiwa na Subira, umeniona mimi ndo mwanamke kuja kunioa?
Bozo, usirudie tena kuongea upumbavu.
Huku sauti ya mzee ikinirudia katika ufahamu wangu wa akili.
Anastahili kuishi ili ajutie kile alichonifanyia.
Unamaanisha unachokisema?
Kuna mwanamke ambaye nilimpenda sana.
Nimeona nisiwe mpumbavu kukataa ndoa na nikiwa mwanamke wa Kiislamu.
Wewe umeona Surya, watu wameolewa mpaka ukianza.
Muhusika wa kila kitu naishi naye hapa ndani na namuona, nalala naye, naamka naye, na kula naye. Naomba utoke ndani ya nyumba yangu.
Wewe sio mtu wa kuwa design hiyo.
Unaondolea amani ya nyumba yangu, alafu bado nifokee.
Nimekubali kuolewa na wewe.
Lakini mimi sifahamu chochote kuhusu Subira.
Nani wewe Surya? Si mtu tu na yeye.
Tumefikia tu mpaka sasa hivi tunalala mzungu wa nne.
Na mimba yako.
Yule mke wangu ambaye yuko nyumbani hanitoshelezi.
Mimi sio mwanamke wa akiba.
Sikilize. Kabla sije kufanya kitu kibaya, nahitaji kumuona Subira wangu.
Kabla ya ndoa nilidhani nitakuwa mume, lakini nikabaki kivuli cha mapenzi. Nilishika pete.